رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani unayenitizama, hapa tulipo tuko Bakarani, ni sehemu hii ambayo kwamba tuliwahi kufika hapa ilipokuwa ni mwanzo kuanza kutengezwa. Tulikuwa na kijana wetu, kijana ambaye kwamba kwa jina ni Maulid, yuko hapa. Kijana huyu alieleza changamoto anazozipata kwenye kwake kutaka kufungua biashara kama hii. Ni kijana ambaye kwamba ana bidii sana kimaisha na ni kijana ambaye kwamba hupenda kujituma, na sote mashahidi, wakafa billahi shahida. Leo tumemtembelea hapa baada ya mama mmoja kuona video tuliotoa ya kwanza hapa. Mama huyo aliyoko Oman, Mungu amjazi kila la kheri, ameweza kujitolea shilingi 10,000 kwa lengo la kumpatia Maulid. Maulid ana dada zake majumbani, Maulid ana mamake nyumbani. Maulid ni kijana ambaye kwamba amesimama kwenye majukumu kuangalia dada zake na kwenye kumwangalia mamake. Leo alhamdulillahi ameweza kupata shilingi 10,000, nami nimekuja kwa lengo kuileta amana kama hiyo, na hapa namkabidhi na nakuomba ndugu yangu Maulid, ihisabu ipate kujulikana kweli nkumi pale, tafadhali.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shukran. Shukran jazila. Sina mengi ya kusema, lakini ni kumshukuru na kumwombea dua aliyetoa msaada kama huu kwangu. Sina la kumlipa zaidi isipokuwa ni kumwombea dua kwa Allah aiweke hasanati hii katika mizani yake insha Allah kesho yaumul akhirah. Shukran sana.
Barakallahu fik ndugu Maulid. Ndugu nanitizama, vijana kama hawa wako wingi, vijana wataka kushughulishwa na vijana wako tayari kushughulika, na kila mmoja biidhnillahil karim, ikiwa una sadaka yako binafsi, ikiwa una sadaka yako kwa ndugu yako, ikiwa una sadaka yako kwa watoto wako, ikiwa una sadaka yako kwa wazee wako na wazazi wako, mambo ni kama haya. Tuwashike mikono watoto ili watoto wawe watoto wema. Watoto hawa wakiongoka na sisi tukiwa sababu, ama nyinyi bidhati kiuhakika mkiwa sababu, mutafaulu duniani na kesho akhera. Kuna mingi kama haya, kuna mingi mazuri ambayo kwamba twastahiki sisi kuyatenda, na tukiyatenda hayo biidhnillahil karim tutafaulu fi dunya wal akhira. Mamangu, Mungu akufurahishe. Mamangu, Mungu akulipe kila la kheri. Mamangu, hicho ulichokitoa na muomba Allah tabaraka wa taala akibariki upate nyingi zaidi ya hizi, na kila utakayeona kilipo hii ni kwamba na wewe jitolee kwa ajili ya Mungu ili upate kufaulu duniani na kesho akhira. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.